Alafu kwetu ushago kabisa hata title deed hawajui ni nini. Sasa wafuasi wangu, hizi ndio huwa tunasema venye culture huwa ina affect land economic dynamics, kwa sababu in different areas wako na perspective fulani ya title deed. Kama mimi, a life confession, wakati nilikuwa mdogo nikiwa 3 years, nilikuwa najua kwa cupboard kwenye babangu alikuwa anaweka title deed, na babangu alikuwa ashaniambia that hii title deed ikipotea itabidi hii shamba itachukuliwa, hii shamba itakuwa yetu tena. So you see, at 3 years nilikuwa nishapata perspective the value ya title deed. Sasa ndio maana unakuta tukiongea Coast, Coast wako na narrative that hakuna title deed na ama title deed inafaa kupeanwa na serikali. Na ndio maana unakuta in Malindi tunaongea 1 acre is around 300 200,000. Kiambu ukiambia mtu 1 acre, yeye anachapa kichwa kutoka 8 to 15 million, around that is the range. So hizo ndio dynamics huwa zina affect culture, kwa sababu hapa mfuasi unasikia akisema ushago kwao title deed hawajui ni nini, alafu pia wanategemea that serikali ndio itakuja kuwapea title. Ndio nauliza, ukibuy unaweza pata shida yoyote juu utapatana na mwenyewe anakuuzia na wazee wanne. So iko hivi sasa, ujue kwa sababu wewe uko na ujumbe, ni wewe utajua venye utafanya, kwa sababu mimi siwezi advocate at all zile scenario zote nimekuwa over 1000 ama 10,000 scenarios, siwezi advocate ununue shamba ambao haina karatasi. Hata kuna advertisement za TV wao ikujanga wanasema shamba ni title, shamba ni title. Kama una hiyo karatasi. Sasa nauliza, hiyo kijiji yenyu huwa mnanunua gari bila documentation? Unanunuanga bali gari bila logbook, bado mnauzianianga gari that gari umenunua unapeana 20,000, we unaenda nayo nyumbani, hakuna anything una change. So it's upon you unormalize that ukinunua shamba lazima upate documentation. Sasa wakati tunasema about culture venye huwa ina affect land economics, lazima tujue hivi: in the coast watu hutegea serikali kuje iwape shamba, na ujue serikali tu haja yake ni kukuja kufanya land adjudication. Land adjudication ni yule, kwenye surveyor hajaifika, anakuja ana map out. Kumap out ni kuchukua area dynamics na anapeana namba. After hivyo serikali haitawahi kuja tena. Sasa kama, let me tell you, sasa kama Nairobi County, let's say iko na block nne. Ikiwa na block nne, the government ilipeana title deed ya block 1, block 2, block 3, block 4. Hiyo ni mother title. After imepeana hivyo, haina jukumu. Nyinyi block 1 mkienda mgawane mara 20, sasa ndio mnafaa kurudisha registry ili tu confirm venye mmegawana. Hawa watu 20 wakitaka kugawia kila mtu watu kumi kumi kumi, wao ni wao wako na jukumu ya kurudisha kwa registry document title deed, subdivision ina ile taisha ambayo inakatwa mara 10 inatolewa karatasi 10 ambayo ni title deed, ili sasa legal ownership inaenda hivyo. So mimi siwezi advocate at all kununua shamba kutoka wazee wa nyumba kumi because inatendeka hivi: kitu ikienda mbaya, wazee wa nyumba kumi pia wako wanga na self interest na tunawaheshimu, lakini wanga wanataka ununue shamba cash. Ukinunua cash, yule mzee unanunua pale kijijini hajaipokea pesa. So juu hajaipokea pesa, amepewa 400K siku ya kwanza. 400K, that is why atakuwa willing hata kuwagawia 100K, anapea 25 25 25. Yule mzee hajaipokea pesa. Sasa akipeana hivyo, unaona surely hata kama ni brokerage wakipewa 25K 20, 25K 25 25K shamba ya 400K, that is very selfish. That is too much. Juu shamba haikuwa yao. Again, hawa wazee, hebu kitu itokee mbao uambie waende kotini, ndio utajua black tax ni nini. Wanaanzanga kuambia, oh, kwangu mimi ni mgonjwa, oh, sijui shamba, ng'ombe yangu haisikii vizuri, watoto wangu sijalipia school fees. Before mzee aapie kotini, hawa wazee wa nyumba kumi ndio utajua black tax ni nini. Wataanza kukwambia, oh, hata sisikii vizuri, unamtibu. Afterwards unalipia school fees, unatibu ng'ombe zake. By the time anaapia hiyo kotini na at mwisho hata apia.
So civic education is very important. Have your proper documentation. Si kama area yenyu hakunanga watu wakubali kununua title deed, nunua area ingine. Sasa Kenya tribalism haiko sana. Enda ununue area ingine and you'll be good to go. Thank you.